Siku wa leo tuna furaha kubwa sana kwa hapa kwa niaba ya familia ya Mzee Shaban Kamwe. Furaha hii inaambatana na tukio ambalo liko mbele yetu, tukio muhimu sana la send off ya Bibi Yasmin. Tunawaombea kila la heri, Mwenyezi Mungu afungue baraka katika hili. Tumetoka mbali kwa ajili ya kukufuata Yasmin, lakini pia tumemleta kijana wetu mwadilifu kabisa. Kitu kimoja ambacho nitapenda kukisema, Ally amekuwa ni kijana mchapakazi, kijana anayefocus kwenye maisha yake kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna kipande kidogo tu cha maisha yake hakijakamilika, lakini inshallah sasa hivi kinakwenda kukamilika. Atakuwa ametimiza sehemu kubwa ya maisha yake, na mimi naamini ni kijana sahihi kabisa kwa familia hii. Tukiwa tumekaa pale, kuna mambo mawili matatu nilikuwa naendelea kumsihi, na mambo hayo ni mazuri kabisa kuanzisha familia yake hii mpya, aanze katika baraka. Mwenyezi Mungu amfungulie kheri, Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri ya ndoa, Mwenyezi Mungu awape afya, awape upendo, na kikubwa kabisa washikamane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape baraka ya watoto, mali, afya, lakini wakumbuke familia zote mbili. Mzee Shaban Kamwe yuko hapa na familia ya Yasmin, wawe sehemu ya familia yao, na sisi tutaendelea kuwashika mahali ambapo watateleza, tutaendelea kuwashika ili wasimame katika mstari ulionyooka. Zaidi ya hapo, Ally nikupongeze, na sisi tutakuwa nyuma yake. Tutakuwa tuna sherehe pia Dar es Salaam. Kwa hiyo tuchukue fursa hii pia kuikaribisha familia ya Yasmin. Tutakuwa na kitu kikubwa Dar es Salaam kama hiki, na niwapongeze katika sherehe hii, na Mwenyezi Mungu alete baraka kwenu wote mlioandaa hafla hii. Asante sana.